Nianze tu kwa kuwapongeza sana Kilindi. Nimeona mageuzi yaliyofanyika, nimeona jitihada ambazo mnazo, na hata katika makusanyo nimeona kwamba nyinyi Kilindi ndio mnaongoza katika makusanyo katika halmashauri zetu zote katika mkoa wa Tanga. Kwa hivyo nikisema mjipigie makofi ni kwamba nyinyi mmewazidi hata Tanga Jiji kwenye kukusanya. Wakati Tanga Jiji wana 90%, nyinyi tayari mmeshavuka asilimia, tulikuwa tunatakiwa angalau mpaka sasa tuwe na 98% ili tukifika mwisho wa mwaka tuwe na 100%. Nyie mna 119% sasa hivi. Kikubwa ambacho nataka kusisitiza, ujibuji wa hoja. Kiasi kikubwa katika vipengele 9, 7 ni za mahesabu, ufungaji wa mahesabu, ambapo kwa kweli hiyo wala haikuwa na sababu, ilikuwa ni jambo ambalo mngeweza kushirikiana na wenzetu wa ukaguzi, hesabu zikafungwa vizuri. Kwa hivyo ni uzembe fulani ama uwezo mdogo wa timu yetu. Ninachoelekeza, tujipange, tusipate hati yenye mashaka kwa jambo ambalo tunaweza kulizuia. Ni utaratibu wa kufunga mahesabu kila mwaka, kila mwezi. Tunatakiwa kila mwezi tufunge haya mahesabu ili ikifika mwisho wa mwaka ni una compile taarifa zako zote ulizofunga kila mwezi. Lakini kama tutakuwa hatufungi, ina maana mwisho wa mwaka ndio tunaanza kupitizana vielelezo vya viko wapi, risiti, vitu vyote hivyo. Unakuta kwamba una hoja ambazo zinatokana na balancing na spreadsheet na kubalance mahesabu. Kwa hivyo hebu tujitahidi kuhakikisha kwamba tunatokana na hoja 7 zote ziko kutokana na ufungaji wa mahesabu. Tuongeze kasi katika kujibu hizi hoja. Na hii kasi naona mmeshaanza, lakini jitihada za makusudi kabisa zifanyike ili hizi hoja tuweze tukamaliza kuzijibu.
Katika halmashauri yetu ya Kilindi sambamba na mamlaka zingine ambazo zinahusika na ukusanyaji wa mapato, iwe ni ya serikali kuu, iwe ni ya serikali za mitaa, mamlaka hizi zote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zimeweza kuvuka lengo miezi miwili kabla. Unapozungumza habari ya halmashauri, walikuwa na target ya makusanyo takribani ya bilioni 2 na milioni kama 700 hivi. Lakini tunapozungumza sasa wameshavuka, wako 3 point huko. Kwa hiyo tuna zaidi ya asilimia 118 nafikiri mpaka leo hii tunapozungumza. Lakini ukigusa wenzetu wa TFS mpaka tunapozungumza sasa makusanyo tayari wako zaidi ya asilimia 113. Lakini ukigusa upande wa TRA mpaka sasa tunapozungumza hali ya makusanyo wao walitakiwa kusanye takriban milioni 600, mpaka sasa washakusanya takriban milioni 800, wako asilimia 120. Kwa hiyo tuendelee kukuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja vipaumbele vyetu sisi ni mapato.
Kwa mwaka 2022/23 tulifanya ukaguzi katika maeneo makubwa matatu. Tulikuwa na ile taarifa ya ujumla, lakini pia tulikuwa na taarifa ya fedha za mfuko wa afya HBF, lakini pia tulikuwa na mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa upande wa taarifa ya ujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na jumla ya mapendekezo 62 yaliyokuwa yakihitaji ufuatiliaji. Mapendekezo hayo yalijumuisha mapendekezo 32 ya hoja zilizoibuliwa katika ukaguzi wa hesabu za mwaka wa fedha 22/23 na mapendekezo 30 yalikuwa ni hoja za miaka ya nyuma. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi inaonyesha kwamba mapendekezo 8 sawa na asilimia 13 yametekelezwa. Mapendekezo 54 sawa na asilimia 87 yameendelea kusalia kama ambavyo tumeweza kuonyesha katika jedwali namba 1, ambapo naona tuna hoja za miaka 2010, 11, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 18, 19. Hizi hoja ukiziangalia bado zimeendelea kusalia, bado hazijapatiwa majibu ya kuwezesha kufunga. Lakini pia tulikuwa na hoja za 19, 20, hoja 7, Hoja moja ndio imepata majibu na kufungwa, hoja 6 zimeendelea kusalia. Lakini pia tulikuwa na hoja 4 kwa mwaka wa fedha 2021, hoja moja ndio imepata majibu, 3 zimeendelea kusalia. Lakini pia kwa mwaka wa fedha 21/22 tulikuwa na hoja 13, hoja 2 ndio zimepata majibu, hoja 11 zimeendelea kusalia. Lakini pia 22/23 tulikuwa na jumla ya hoja 32, ni hoja 4 pekee ndio zimepata majibu, tumesalia na hoja 28, na hivyo kufanya jumla ya hoja ambazo zimesalia katika ripoti ya ujumla kuwa ni hoja 54 ambayo ni sawa na asilimia 87.